Kawaida sasa hivi niko naye Trisha hapa. Kumbuka kwamba tuko kwa event fulani ya Mombasa TikTokers, lakini vile vile pia tuko ndani ya Monreef Hotel hapa Nyali. Tuko naye Trisha atuambie maandalizi ya event nzima imekuwaje, na vile vile je, mambo yanaendaje ndaje sasa, watu watarajie nini after this? Kuna event nyingine ama labda hii ndio ya mwisho peke yake? Mambo vipi?
Poa sana. Yeah, thanks for coming. Na hii event ni kama events zingine, it wasn't easy. Tumejaribu though. Yeah, and we didn't expect ikuwe kama venye iko sahi. The outcome was amazing and I'm so so happy my Mombasa people actually showed up. Yeah, nimefurahi sana. And thanks to anybody who gave this event a shout out. Yeah, thank you so much. Ni wengi, siwezi mention wote.
Exactly.
Yeah.
Alright. Maybe challenges ambazo umezipata kufikia hapa, kwa sababu I know ni have been joining your lives, vitu kama hivyo, kuna challenges mob sana. Maybe some if you can mention.
Challenges ziko na ziko, I think pia katika kila event, but again you look at the bigger picture. Yeah, you always look at the bigger picture. I can't talk about the challenges for now. I think it's a happy occasion, so let's just be happy.
Exactly. Yeah, exactly.
If I'm to talk about the challenges, ndaanza kulia, si ndio?
Utaanza kulia. Alright. Should we expect such events in future ama pengine hii itakuwa moja na itakuwa ndo ya mwisho, kwa sababu we have been waiting for such an event in Mombasa ku happen, lakini haijakuwa bado.
I think you guys should, because mi siku expect outcome ikuwe hivi, meaning watu wamependa.
Exactly.
So yeah, expect more.
Aha.
Yeah.
Labda pengine at which intervals ama paka zipangwe.
Tutarukaruka kidogo tupatie watu time ya kurest kiasi, alafu turudie tena.
Alright.
Yeah.
Maybe kitu kimoja ambacho unaweza zungumza kwa shabiki wako, because you are a public figure actually. Mwambie tu kitu kimoja chochote pale.
I'd say if you like something or if you want to do something, go for it.
Alright.
Yeah, I'll always say that if you like something, if you want to do something, always go for it.
Thank you.